Basi kwa heshima kubwa mniruhusu nimwalike Mheshimiwa Junet ambaye ndio minority leader katika parliament. Karibu. Pigieni yeye makofi kidogo.
Tuongee vizuri sasa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Her Excellency Governor wa Homa Bay ambaye pia ni chair lady wangu wa chama changu cha ODM, my deputy party leader ambaye pia ni senator wa Vihiga ambaye anaitwa Godfrey Osotsi, askofu bishop wa kanisa, tumeshukuru sana, na senator wa hapa Narok, rafiki yangu sana, anaitwa Ledama Olekina, chairman wangu wa ODM ya Narok County, Kasaroho, deputy governor Wakristo wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good all the time. Mimi nitakuwa fupi na machache kwa maneno leo, lakini nina moja mbili la kusema. Jambo la kwanza, nataka kushukuru askofu. Nimesikiza yeye kwa makini sana na nimeona dhihirisho ya kwamba askofu, vile umenena tumesikia na tumechukua hiyo maneno kwa kikamilifu kwa maanane, na nakuhakikishia ya kwamba tutafata na tutahakikisha ya kwamba hiyo maneno umesema tutaikamilisha katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, vile mnavyojua, nimekuja hapa na chair lady wangu kuja kuungana na watu ya Narok. Unajua watu wakikutana ndio wanazungumza. Usipokutana na watu huwezi kujua mambo ya watu vile inakwenda, si namna hiyo? So tulisema leo lazima tufike hapa Narok, hasa sehemu ya Ntulele, ili tukuje tukae vizuri. Mimi hapa Ntulele, mimi mwenyewe governor, mimi sio mgeni. Miaka ya 1999 nikiwa kijana mdogo, unajua hii ndio barabara ya kwenda Migori pale tunatoka. Gari liliharibikia hapa. Nililala hapa siku 4 hapa Ntulele. Upepo kali, wakati huo baridi ilikuwa mingi hapa. Sijui kama baridi ni baridi. Sijalala hapa tena. Lakini nilikuwa naenda Migori, gari kaniharibikia hapa, nikalala siku 3 mpaka spare ikaletwa ya gari, ndio tukarekebisha, ndio tukaendelea na safari ya kwenda Migori. Ya kwanza, sisi kama chama cha ODM, vile Deputy Party Leader anasema, tuko katika wakati ya sherehe. Sherehe ya kusherehekea miaka 20 ambaye Mungu amebariki chama chetu cha ODM. Vyama ni vingi, vyama ni vingi katika nchi yetu ya Kenya, lakini chama ni moja. Chama ni moja, ni chama ya ODM. So tunataka kusherehekea. Juzi tulikuwa huko Kisii County, wale wameona runinga wameona sherehe ilikuwa kubwa sana. Sasa tukasema leo tukuje tusherekee na watu ya Narok pia. Na tutaenda siku ya tarehe 10 huko Mombasa kusherekea chama chetu cha ODM. Unajua hapa Kenya mtu asiwadanganye watu ya Narok. Kitu ambaye inaweza saidia nchi yetu ya Kenya ni kukuwa na vyama ya kitaifa. Chama ambaye iko na watu kabila yote. Chama ambaye iko na viongozi katika kabila zote. Vyama hizi watu wanatengeneza ya vyama ndogo ndogo hizi briefcase parties na vyama vya ukabila. Mtu anasema hii chama hii ni ya region hii ama ni ya jamii fulani. Hiyo ni community based organizations. Hiyo sio chama. Simuona sasa ile mtu tulifukuza ikasi kama ile inaitwa nani? Rigathi. Anatembea kila pale anatengeneza chama ya kabila yake ama chama ya region yake. Hiyo hakuna pale inaenda. Vyama ni lazima ikuwe vyama vya kitaifa. Vyama ambaye iko Masai ndani, Wajaluo huko ndani, Wakikuyu yuko ndani, watu wa Coast Pwani iko ndani, Wasomali iko ndani, watu wa Mount Kenya iko ndani. Hizo ndio vyama ambaye vitasaidia nchi yetu. Sio vyama duni hizi mtu anatembea naye kama briefcase yake kila saa anapiga kelele kwa kiwanja ati oh, niko na chama changu. Na wewe na bibi yako na ndugu yako ndio mko ndani ya hiyo chama. Yuko mtu ataingia kwa hiyo chama? So hiyo vyama tutunze vyama vyetu. Baba Raila Amolo Odinga ametusaidia kutengeneza chama kubwa ambayo inaitwa ODM. Na president ako na chama chake inaitwa UDA, ambaye tunaona sasa ingine wao pia wako na wabunge katika Kenya mzima. Na wengine wajitahidi ili wapate vyama ambayo vitasaidia nchi yetu ambayo ni za kitaifa, vyama vya kitaifa. Angalia mimi nimechaguliwa kwa ODM, sehemu ambayo sio kwetu, sehemu ambayo jamii yangu hawaishi, lakini kwa sababu ya chama ya kitaifa ambayo inaitwa ODM imefanya sasa viongozi wote zinapatikana katika parliament. Ya pili, tuko katika wakati wa broad based. Unajua chama ya ODM ni chama ambayo wanajua kujipanga. So mliona vile mambo ilienda. Kwanza tumetupigia kura kwa fujo, lakini vile mambo, unajua tuko kwa kanisa, tunasema tu mambo imeenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huko nje tutasema ingine, lakini hapa kwa kanisa tunasema mambo imeenda vile Mungu alikuwa anape. Huko nje nitaongea tofauti, lakini hapa nasema vile Mungu alipenda ndio ilienda. Sasa baada ya hiyo, sasa watu wakakuja pamoja ili taifa letu la Kenya isiharibike. Tukakuja katika mrengo mambo ya broad based. Na sisi kama chama bado tunatetea haki ya wananchi. Lakini unaweza tetea watu ukiwa nje na pia ukiwa ndani. Sio lazima ukuwe nje kwa barabara ndio unaweza tetea watu tu. Unaweza tetea watu kama pia uko ndani ya broad based. Kama kitu ni mzuri na watu wanagawana vitu vizuri, kama chama ya ODM unaweza sema wapi haki ya Wamasai? Si namna hiyo? Mbona Wamasai hawajapata hii? Sio lazima nikuwe na rungu kwa barabara ndio natetea wewe. Hiyo ni saa ile mimi natafuta kitu. Lakini tukiwa serikali ya broad based, lazima kila jamii na kila Mkenya apate haki yake. Si namna hiyo? Mimi nataka kusema hivi kwa kumalizia, serikali hii ya broad based ambaye tumesema iendeshe nchi kwa sababu nchi ilikuwa inatoka kwa mkono, nchi ilikuwa imechukua mrengo nyingine. Kama tungewachilia kama ODM mambo iende vile ilivyokuwa inaenda, sidhani kama leo tungekuwa hapa Ntulele tukiongea na nyinyi. Kila mtu angekuwa amejificha bakwao. Lakini kwa sababu ODM inaamini taifa la Kenya lazima ibaki kama taifa, kwa sababu ya hekima na busara ya baba yetu Baba Raila Amolo Odinga, tukasema nchi yetu isiporomoke, tukuwe na nchi na watu uchaguzi itakuja 2027, kuna uchaguzi ingine, watu wajipange, watu wauze sera zao, na kila mtu atapewa nafasi na wananchi kuongoza nchi yao, si namna hiyo? Ya mwisho, unajua hii serikali ya broad based inafanya mambo mengi ambaye serikali zilizopita waliogopa kufanya. Waliogopa kabisa. Watu wameongea hapa Kenya miaka na mikaka wakisema ya kwamba wanataka kuleta afya bora ambayo inaitwa universal health care. Lakini serikali zilizopita walikuwa wanaongea tu na wanawachia hapo kwa meza pale ya kuzungumza. Watu walikuwa wanasema wanataka kuleta affordable housing. Serikali zilizopita zilikuwa zinaongea tu na zinawacha kwa meza. Watu wanasema tunataka kureform education sector yetu. Watu wanaongea juu ya meza, serikali zilizopita wanawachia hapo tu. Serikali ambaye imejitokeza, ambaye imesema wanataka kufanya mambo universal healthcare, affordable housing, mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo ni magumu, Mambo ambayo inahitaji mtu kukaza roho kama chairman yetu ya hapa ya Narok, chairman yetu kaza roho, ni hii serikali ya broad based ambayo inaongozwa na President William Ruto. Sasa mwingine akisema ati oh, watu kwa nini wanafanya hii, wanafanya ile, wanafanya hii. Hii ni mambo ambaye serikali ya Moi iliahidi, serikali ya Kibaki iliahidi, serikali ya Uhuru Kenyatta iliahidi, na yote yakabaki kwa meza. Hakuna mtu alijaribu kufanya. So mimi maoni yangu ni ya kwamba tutetee watu wetu wa ODM ndani ya serikali ya broad based, na 2027 ikifika watu watasoma report card ya watu. Tutarudi hapa, ODM bado ni chama, itajipanga. Lakini one thing I want to assure you, kama jamii yetu ya Masai ambaye tumehangaika pamoja katika chama chetu cha ODM, hapa huko mbele hakuna siku ODM sasa itabaki kwa opposition. Hakuna siku ODM itakaa kwa opposition hapa duniani. Mbele ya Mungu sijui wanaweza kuwa opposition, lakini hapa duniani hakuna siku ODM sasa, chama changu ambaye nakipenda sana, hakuna siku itakaa kwa opposition. Wale wanataka kurudisha sisi kwa hiyo njia, watafute njia nyingine. Vile nilisema wakati ya uchaguzi, hii imeenda, hii pia imeenda, hii imeenda. Tutakuwa chama cha ODM itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa katika mrengo ambaye itatengeneza serikali. They will either be the government or they will be in a coalition that is going to form the government of 2027. Mungu akitufikisha, Mungu akikubali. Na Masai atakuwa hapo, Wajaluo watakuwa hapo, Wakisii watakuwa hapo, watu wa Pwani watakuwa hapo, watu wa Northeastern watakuwa hapo, wale wa Mount Kenya ambaye hawatapotezwa na Riggy G watakuwa hapo, Wakenya yote watakuwa hapo, na sisi tutatetea haki yetu tukiwa pamoja katika chama chetu cha ODM. Kama nimekosea chochote mnisamee. Hapa ni kanisa, lakini unajua mtu ya siasa hajui mataka, hajui kanisa, hajui harusi, hajui sherehe ya kutahiri watu. Akipata tu nafasi anauza injili yake vile askofu aliuza yake, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tarudi kutoka siku.
Very good. Asante sana. Yangu itakuwa ni machache. Si tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa.